Sasa hivi ukiendelea kule nchini Marekani.
Kabisa.
Lakini pia tendo hili linaweza kuwa sababu ya wadau wa pande zote kukutana mezani kwa mjadala.
Mhm.
Kitu ambacho najiuliza, ikitokea kwa mfano kukatakiwa sasa tukae meza moja kwa ajili ya mjadala, nani na nani wanakaa kukutana?
Mm. Wamarekani weusi na weupe.
Sasa inakuwaje kwamba Wamarekani weusi wanakuwa
Mi nadhani pale itakuwa haina kukaa mezani.
mm,
Ninachoona mimi ni kwamba tu labda serikali itatoa tamko kuhusiana na kile ambacho kimefanywa, labda wizara ya usalama, kama kwetu ingekuwa ni wizara ya ulinzi na usalama, itoe tamko na kulaani kile ambacho kimefanywa na wale polisi na kutoa tamko kwamba hili lisijirudie tena.
mm, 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 okay.
Ya, yani na kuambia wananchi kwamba hilo, kuahidi kwamba halitawezekana, halitarudia tena, ili watu wawe na amani waishi, kwa sababu sana unaonekana, kwa sababu pia ukiangalia si kitendo cha mara ya kwanza wala ya pili, ni vitu ambavyo vinaendelea.
Mm, mm.
Kitu ambacho kiliumiza ni kwa sababu yule polisi yani hakuonyesha kujali, ilikuwa ni hadhara. Unajua at least mtu angefanyiwa kitendo kile kwamba ni nje ama ni kwa siri, lakini ilikuwa anajua kabisa anarekodiwa na alijua baada ya kurekodiwa what next.
Kabisa kabisa. Okay. Sasa hii imeonekana kwamba ni ubaguzi mkubwa sana. Sasa tunakwenda kuzungumza na mchambuzi wetu Sheikh Abdulrazak Amir Juma kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sheikh Abdulrazak, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, labda ubaguzi huu na chuki kwa watu weusi nchini Marekani unafanywa na maafisa wa polisi nchini humo, unadhani kwamba nini ambacho kinasababisha hiki?
Kwanza nashukuru sana kushiriki kwa mara nyingine katika kipindi chenu hiki, na kweli kabisa swala la ubaguzi wa rangi kule Marekani limekuwa sasa ndio jambo ambalo limeshika hatamu katika vyombo vya habari kwa sasa hivi, lakini kwa ujumla si swala ambalo limeibuka ghafla, ni swala ambalo lipo, limeweza kujitokeza tu kwa sababu kuna mazingira fulani yameweza kurutubisha hili jambo kuweza kuonekana zaidi, lakini hisia za kibaguzi zipo na kwa kiasi kikubwa sana katika nchi ya Marekani, na utaona kwamba historia nzima ya kukua kwa Marekani na vile vile ule ushirikiano wa states mbalimbali kujenga hiyo United States of America, kulikuwa kuna mambo mengi sana ya kibaguzi ambayo yalikuwa yanaweka kikwazo, na utaona hata kipindi cha Abraham Lincoln aliyetawala mwaka 1861 mpaka 65 ni mtu alipigana sana kuhakikisha umoja wa Marekani, yani United States of America.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo ni swala lipo katika damu ya wengi katika Wamarekani, na hichi kinachoonekana kwa askari ni kielelezo cha kile ambacho kipo. Haya mambo huwa yanaanza kuanzia katika familia na katika elimu yao, na ubaguzi ambao watu weusi wamekuwa wakibaguliwa sana katika ajira, katika mambo mengi sana.
mhm,
Ndio utaona kwamba watu weusi wamekuwa nafasi zao sana na vipaji vyao vinaonekana katika mambo ya sports, michezo zaidi, kwa sababu ndio fursa pekee waliokuwa wamebakiziwa.
mm,
Kwa hivyo hili jambo lipo kwa kiasi kikubwa, na kwa bahati mbaya zaidi kwamba rais wa Marekani wa sasa hivi amechangia kwa kiasi kikubwa sana kuibuka zaidi kwa jambo hili.
mhm,
Aliposema Marekani kwanza, ni kweli alikusudia sababu za kiuchumi na alikusudia mapambano yake ya kibiashara na China na mashindano ya kiuchumi, lakini pia alitoa statement mbalimbali dhidi ya mabara kama Afrika na dharau. Hili limeonyesha na amelaumiwa kwa hakika hata na baadhi ya viongozi wa chama cha Democratic kama kina Hillary Clinton na wengine kwamba anavunja misingi ambayo imejengwa kwa muda mrefu na watu wameweza kusacrifice hata maisha yao kwa ajili ya kujenga misingi hiyo, kina Malcolm X, kina Abraham Lincoln na wengine wengi.
mm,
Kwa hivyo hili jambo linaonekana sasa hivi kwa sababu kuna matukio, kuna mfululizo wa matukio yaliyotokea yameweza kulistawisha lionekane zaidi, lakini ni jambo lipo mpaka miaka ya 1960, karne iliyopita, bado kulikuwa kuna restaurants Marekani ambazo zimeandikwa kwamba hapa hairuhusi kuingia blacks na mbwa.
Yani watu weusi na mbwa. Kwa hiyo ni vitu vipo na vipo. Labda tu nitoe mfano mdogo. Hawa watu wanapofundisha hata Ulaya kwa ujumla, au tuseme nchi za kimagharibi ambazo zinaingiza na hiyo Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya, wakifundisha kwamba kwa nini wao wameingia Afrika, kwa nini wao walikwenda Afrika, although Marekani haikuwa katika nchi zilizo koloni kwa maana ya ule ukoloni uliopita.
Ndio.
Ukoloni mambo leo ndio ina koloni. Wao wakifundisha watoto wao kwamba walikuja kustaarabisha Waafrika. Sasa mtoto anaposoma vile kwamba Mwafrika si mstaarabu, tumempelekea ustaarabu, tayari ile ni dhana ambayo inamdogosha huyu mtu. Hawafundishi kwamba walikuja kuiba, hawafundishi kwamba, wanafundisha kwamba hawa watu ni uncivilized, ni watu washenzi, hawajastaarabika. Kwa hivyo mimi nataka kusema tu kwamba limeibuka tu kwa wakati huu kwa sababu ya mazingira ambayo yameweza kulifanya lionekane zaidi, lakini lipo na si la kwanza. Mauaji ya blacks yametokea mengi mengi ambayo vyombo vya habari vimeinukuu, na nchi za kimagharibi kwa ujumla. Katika sekta ya mpira tumeona mara nyingi sana, hata anapokuwa na kipaji na uwezo, basi maskhara ni kumtupia ndizi kama vile nyani. Kwa hivyo vitu vipo kwa kiasi kikubwa.
Na punde tu tulikuwa tukizungumza na Hilda hapa kwamba kuna picha ambayo ilikuwa ikionyesha polisi nchini Marekani wakiwa wamepiga goti kuashiria kwamba kama kulaani tendo hilo, lakini pia kama kukubali kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Lakini pia ukisoma comment za watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema huu ni muda mwafaka sasa kwa kutokomeza uonevu huu nchini Marekani. Unadhani watu weusi wana nguvu ya kufanya hivyo?
Issue hapa sio watu weusi peke yao. Nadhani ukitizama maandamano mengi yanayofanyika katika states mbalimbali za Marekani, utagundua kwamba sio watu weusi peke yao wanaoandamana. Kwa hivyo hapa sio issue ya kwamba wanaweza kutokomeza, hapana. Ni issue kwamba watu wote wenye utu na ubinadamu wanalionaje hili? Je, watashirikiana na yule alionewa na matabaka katika jamii kuhakikisha wanayaondoa? Hiyo ndio issue. Mimi naona mtazamo tofauti na hiyo. Suala si kuondosha hilo. Suala ni kwamba hili jambo linakwenda mbali zaidi katika kutishia mustakabali wa Marekani kama superpower na kutoa elimu mpya kwa ulimwengu. Unajua, civilization, ustaarabu haupimwi kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yanaweza kusema kweli kwamba hawa watu wamestaarabika, na ndio utaona ile pillars, misingi ya ustaarabu, utaona ni kutoka katika nomadic life kwenda katika cities. Moja katika misingi hiyo kwamba umetoka maisha ya kuhamahama, sasa mmejenga mji, mmeendelea hivi na hivi na hivi. Lakini tunachotaka kusema kwamba kiini cha ustaarabu ni kutoka katika uhayawani kwenda katika utu na ubinadamu. Huo ndio ukweli. Unaweza ukaenda mpaka mwezini, lakini ukabaki kwamba una uhayawani, huna ubinadamu. Kwa hiyo tunasema hujastaarabika hata kama utakuwa umeendelea katika sayansi na teknolojia kwa kiasi gani. Sasa Marekani, jamii inaonyesha uhayawani, watu ambao wanapimwa kwamba wameendelea sana katika sayansi, lakini uhayawani wao unaonekana katika mazingira kama haya ya ubaguzi, katika mambo madogo madogo kama haya, kumbagua mtu kwa sababu ya rangi zake, kutotizama uwezo wake na mchango wake kwa taifa, jambo ambalo nchi zetu nyingi za Afrika zinazoitwa hazijaendelea zimelivuka hili jambo. Tuna watu wenye asili ya India hapa, asili ya Warabuni, asili sijui ya wapi, lakini tumeweza kuishi bila hizo tofauti na maisha yanaendelea vizuri. Sasa nachotaka kusema ni kwamba hili linakwenda zaidi ya kwamba Waafrika wataweza, linakwenda zaidi kwa sababu kuna mkusanyiko wa maumivu ya Wamarekani, maumivu ya kwamba hili linatokea wakati ambapo wameumia tayari na maradhi ya corona. Njaa imekuwa kubwa, huwezi ukaamini Marekani kuna njaa sasa hivi. Watu wana magari yao wanakwenda kupanga foleni kugaiwa chakula. Ni jambo ambalo, yani, unajua kuna tofauti baina ya umaskini na njaa. Hatuzungumzii umaskini, tunazungumzia umaskini pia upo, lakini kuna njaa Marekani. Watu ambao walikuwa na ajira zao zimetoweka, wana muda wa kuandamana wa kutosha wa kuweza kutoa pressure. Alafu usisahau kwamba Novemba mwaka huu kuna uchaguzi.
Ndio.
Kuna uchaguzi. Kwa hivyo huu uchaguzi vile vile na hii hali inayojitokeza itaakisi matokeo na uchaguzi utakaofuata. Sasa Marekani imeathirika kiuchumi sasa hivi. Marekani kuna tatizo la maji katika baadhi ya maeneo, watu wanakunywa maji yenye kemikali na wanapata maradhi ya kansa mbalimbali. Vyombo vya habari havitoi, CNN sijui na havitoi. Kuna matatizo ya nyumba, watu wameshindwa kulipa kodi zao, serikali inaingilia. Kuna matatizo ya njaa kama tulivyosema. Marekani sasa hivi kuna zaidi ya viwanda milioni 50 vimesimama, afwan, 50,000 vimesimama uzalishaji, yani hakuna production. 50,000 viwanda si kitu kidogo, na mara nyingi sana hawa wana heavy industries, sio viwanda kama hivyo vitu vidogo vidogo. Sasa ukipiga hesabu kwamba kama 50,000 viwanda vimeshindwa kuproduce, kuzalisha, vimepoteza ajira ngapi? Zimepotea ajira ngapi? Zimepotea. Kuna ile United Airlines, hapakuwa na safari tena, safari zimesimama. Sasa Marekani inazungumza kama serikali namna gani itawapa mkopo hawa watu wa ndege, mashirika ya ndege, ili waweze kurudisha afya yao, waweze kufanya biashara, uzalishaji na usafirishaji. Lakini kuna wanafanyakazi wangapi wa airlines ambao wamekosa ajira? Madeni yake ni makubwa. Sasa hivi Marekani inasingizia masala haya ya maradhi ya corona sana, inarusha mashambulizi kwa China kwa sababu wana pesa wanazodaiwa na China, matrilioni ya dola, wanataka wazichukue kama fidia. Sasa wanajaribu kurusha mashambulizi ili iwahalalishie kutafuta fidia fulani, wakwapue pesa za watu. Kuna zaidi ya milioni 25 ya watu hawana kazi Marekani, hawana kazi, plus hawa waliotokana na maradhi haya. Sasa nachotaka kusema ni kwamba historia inatufundisha kwamba kuanguka kwa himaya mbalimbali na empire mbalimbali, dola ambazo zilikuwa na nguvu, kunaanza pale ambapo vitu vya msingi vinapotoweka. Kwanza maadili, maadili yakikosekana, namba moja. Pili, uchumi ukianguka, vingine vyote vitatokea. Marekani imekosa maadili. Ubaguzi wa rangi ni ukosefu wa maadili. Wizi ni asilimia kubwa sana. Asilimia 25 ya watu waliokuwa jela wote duniani wako Marekani, robo nzima. Lakini vyombo vya habari havisemi. Ni hali mbaya katika Marekani, watu wako majela kule kwa sababu ya dhulma tu. Na utaona kwamba nasema dhulma kwa sababu ubepari ni kumnyima mnyonge na kumpa mwenye nacho. Yule mnyonge hata akitaka kufurukuta, basi ana sheria nyingi za kumshika na kumtia ndani kama mwizi, kama mfanya vurugu na vitu kama hivyo. Lakini system yenyewe ya liberal economy, yani tunasema uchumi wa kiliberali, ni uchumi ambao hauna maadili. Hauna maadili kabisa. Ukahaba, ndoa za jinsia moja, na hivi vitu unaweza kadhani ni vya kipuuzi, lakini hivi vimenyima jamii ile maadili. Kisha la pili ni uchumi, hilo ambalo limeumiza. Sasa katika hali kama hiyo tunatarajia kuona kwamba Marekani sasa inaanguka. Na sisemi kwamba nataka tunapiga ramli, hapana. Lakini hivyo ndio vigezo ambavyo wanauchumi wengi sana wa kimataifa wanazungumza kwamba inaelekea kuanguka, na hili ni sababu tu. Hao Afrika watasimama, lakini kuna mwingine anashirikiana nao, ana machungu na serikali ya njaa yake, ana machungu na serikali ya hili na lile na lile.
Na mwanzoni tuliona kwamba ni watu weusi wakiwa wanaandamana na kufanya vurugu, lakini sasa hivi kuna muunganiko wa watu weusi na weupe, lakini pia hili lilianzia katika jimbo la Minnesota. Sasa kufuatia muunganiko huu, kama ulivyozungumzia kwamba Marekani wanaingia katika uchaguzi mwezi Novemba, unadhani hii inaweza kugawanya kura na nini ambacho wanapaswa kufanya kwa sasa?
Kwa ujumla watu wa chama cha Democratic wanafurahia kiasi fulani kile kinachotokea, lakini wanahimiza kwamba haya ni makosa ya chama cha Republican. Namna ambavyo wamehandle swala zima la maradhi ya corona, na sasa wanatafuta mchawi kuonyesha China ndio sababu na fidia wanahitajia na vitu vingi sana. Kwa hivyo ni afya kidogo kwa watu wa chama cha Democratic, na inawezekana kwa kiasi kikubwa, inawezekana kwamba ikawa ni fursa ya chama cha Democratic kuweza kuchukua dola Marekani. Inaweza kubadilisha upepo wa siasa Marekani, lakini hiyo haitozuia Zile athari za kiuchumi zilizopatikana na kuathiri Marekani kustawi tena na kuamka kama superpower. Itachukua muda kidogo, kwa hakika itachukua muda, kwa sababu binadamu anaweza kusimama kuzalisha, lakini hawezi kusimama kutumia. Yani anaweza kusimama kuproduce, lakini hawezi kusimama kuconsume. Sasa consumption inaendelea, lakini production almost imesimama. Yani hakuna hata urari. Urari kwa maana uwiano baina ya kuzalisha na kutumia. Sasa watu wanatumia zaidi kuliko wanavyozalisha. Hili ni tatizo ambalo litaathiri kwa kipindi kirefu sana Marekani mpaka irudi katika hali yake ya kawaida. Itaathiri hali hii, lazima iathiri kwa kiasi kikubwa kura za uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Lakini hata kama itaathiri chama kingine kikachukua nafasi, kachukua dola, lakini bado matatizo ya kiuchumi itachukua muda mrefu sana kuweza kurudisha ile hali, kwa sababu China na yenyewe inakwenda kwa kasi sana. Nyie watu wa mitandao mnajua masuala ya China, wana internet zao, wana kizazi hichi kipya cha G5 ambacho nyie mna maelezo yake zaidi, lakini utaona inakwenda kwa kasi sana katika sekta zote, ikiwemo katika mitandao ambayo sasa inashika hatamu sana katika kuendesha uchumi wa dunia. Kwa hivyo mimi ninavyoona ni kwamba itaathiri uchaguzi kwa kiasi kikubwa, lakini pia haina maana kwamba Marekani mapema itaweza kuibuka na kurejesha hali yake iliyokuwa nayo kabla ya maradhi ya corona na kabla ya hizi vurugu zinazotokea sasa hivi Marekani.
Sheikh Abdulrazak, tukio hili la Floyd limeibua ghadhabu kubwa sana, na hii inafuatia kesi maarufu ya mauaji ya Michael Brown pale mjini Ferguson, lakini kuna Eric Garner mjini New York na kesi nyingine ambazo zimewahi kuwasilishwa mahakamani na vuguvugu linalojulikana kama Black Lives Matter. Unadhani nini anapaswa kufanya sasa hivi Rais Donald Trump?
Trump amefilisika kwa kiasi kikubwa sana kwamba afanye nini, kwa sababu hata lile la corona tu alikuwa hajalimaliza, limeibuka jingine. Marekani iko katika wakati mgumu sana, wakati mgumu sana ambapo nadhani ana kigugumizi. Tatizo la rais aliyopatikana sasa hivi Marekani ni mtu ambaye anasemekana kuwa na maamuzi binafsi mara kwa mara na habebi na kupokea ushauri kwa wengine. Kwa hivyo hapa kilichokuwepo mbeleni sasa hivi kwa hakika ni namna fulani ya kujaribu kuhandle kwanza haya maandamano. Huwezi ukafikiria chochote kile zaidi ya hili. Na nadhani jitihada za askari kuonyesha kama vile wanasalim amri ni kuona kwamba sasa mabavu tu hayatoshi, kwa sababu uharibifu wa kiuchumi ni mkubwa, uharibifu wa vyombo vya dola na magari na nini ni mkubwa, na kwa sababu wao walilipokea kwa nguvu na kutumia mabavu kwa namna ambayo inafanyika katika nchi yoyote ile wanaoiita kwamba ni ya washenzi yaendelea, kwa wakiwafanyia waandamanaji vile. Kwa mimi nadhani kinachoendelea sasa hivi Marekani kitafikia mahala pabaya, kwa sababu watu hawana kazi, hawana kipato, na hili kila linavyosogea tunaelekea karibu na uchaguzi. Kwa hiyo nadhani ni suala la Trump sasa hivi ni kuhakikisha kwamba sasa aondoe hisia za kichama, kujenga umoja wa Marekani, kushirikisha chama cha Democratic, kushirikisha viongozi mbalimbali, na huu utamaduni wanao Marekani kwamba itafikia mahala sasa isiwe ni chama, iwe ni suala la viongozi wote wa kisiasa kusimama kidete, kuona kwamba wanatuliza wananchi na kuzungumza lugha ambayo itawaleta wananchi pamoja. La kama ikiwa ni serikali peke yake itakuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu hisia za kivyama na upinzani ziko kwa kiasi kikubwa kwa waandamanaji, na watu wanadhani kuchange regime ile inaweza pengine ikaleta nafuu kiasi fulani. Kwa hiyo hilo ndio nalofikiria sasa hivi, lazima pawepo na umoja wa kitaifa katika kupambana na hali inayojitokeza sasa hivi.
Sheikh Abdulrazak, polisi wa Minneapolis Derek Chauvin ameshtakiwa kwa mauaji, lakini wakili wake Benjamin Crump amekimbilia kituo cha habari cha CBS News na kusema kuwa yalikuwa ni mauaji ya kiwango cha kwanza kwa takriban dakika 8 kumkandamiza shingoni. Unadhani kwamba hii inaweza ikawa ni mauaji ya kiwango cha kwanza Au bila kukusudia?
au ya bila kukusudia?
Kwa ujumla, kwa kuwa haya ni masuala ya kisheria, yana wataalamu wake ambao wanaweza kuyazungumza kwa kina zaidi, lakini mimi ninachoweza kuzungumza tu ni kwamba yani tunapozungumza kuhusu masuala ya uliberali ambao kwa hakika ni uhuru, unaingiza vitu vingi sana ndani yake. Mwanasheria hata anapojua haki ikoje, atakwenda kuchukua pesa za mtu na atatafuta excuses zozote zile, lakini final atatoka na pesa yake kama mwanasheria.
Na ndiyo dunia ilivyokuwa hivyo. Katili wa aina yoyote ile anaweza kutetewa, na yule mteteaji akishachukua mshiko wake, vijana wanasema, basi anachapa mwendo na mambo yanaendelea. Misingi ya ubaguzi ikijengwa, basi sekta zote zinakuwa zimeathirika, na sekta hii ambayo ni ya sheria vile vile na mahakama inaweza kuathirika kwa namna moja au nyingine. Wasiwasi wangu tu ni kwamba hii pressure sasa ya wananchi ndio inaweza ikashawishi sasa hukumu ikatoka ikawa na maslahi na yule aliyodhulumiwa. Lakini kwa ujumla kesi za namna hiyo Marekani ni nyingi sana. Sio ubaguzi tu wa rangi, ubaguzi wa kidini ni mwingi sana, na watu hawazungumzi kuhusu wa Marekani wa asili Red Indians. Wamewekwa ni third class citizen. Acha hao wa Afrika wanapambana ambao wao ni kama second class citizen, wao na wa Asia na wengine. Kwa hivyo kuna ubaguzi mkubwa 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 wa kupindukia. Kuna ubaguzi wa kiuchumi Marekani. Ubaguzi baina ya wenye nacho na sio nacho. Hawa wenye nacho wana nafasi kubwa sana ya kudhulumu watu wa kawaida, kutunga sheria zenye maslahi na wao, kuwa na bunge lao ambalo linasema kwa niaba yao, kupitisha mtu na kumsapoti mtu agombee kwa sababu wao wanaweza kumsapoti kwa fedha. Kwa hivyo utaona hata demokrasia inanunuliwa, inauzwa na kununuliwa kule Marekani. Kwa hiyo ubaguzi hauko katika rangi tu, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa kiuchumi baina ya matajiri na maskini, ubaguzi wa aina mbalimbali. Na hatari iliyokuwepo ni kwamba hata kuna state ambazo ziko katika ati na siku zote zikipigania hata kujitenga, lakini vyombo vya habari havisemi. Sasa nachoweza kusema ni kwamba kuwa ni katika daraja gani hayo mauaji yaliyofanyika, lakini hilo si la msingi sana. La msingi ni kwamba kama misingi ya ubaguzi ipo, inaweza kuathiri sekta zote, na wanasheria wanaweza kulizungumzia kwa undani zaidi hilo.
Kuna funzo lolote kwa nchi za Afrika katika hili ambalo linaendelea Marekani?
Naomba urudie samahani.
Kuna funzo lolote ambalo nchi za Afrika linaweza likachukua kwa hiki ambacho kinaendelea nchini Marekani?
Na si mafunzo mengi sana, na wala si nchi za Kiafrika tu, ulimwengu wa tatu wote kwa ujumla, hata bara la Ulaya. Funzo kubwa ni kwamba wale ambao kwa lugha ya Kiislamu tunasema wale ambao kibla chao kilikuwa ni Marekani, wafahamu kwamba Marekani yenyewe vile vile hali yake si nzuri. Tujifunze kujitegemea na wala si kutegemea wengine. Huwezi ukadhani kwamba Marekani katika hali waliokuwa nayo wanaweza kumfikiria asiyekuwa wao. Hali yao inawatosha wenyewe, na mfano tumeuona katika maradhi haya ya corona kwamba Marekani ilikuwa inahitaji misaada. Marekani imepungukiwa na vitanda. Ufaransa imeomba zaidi ya bilioni 1 barakoa tu kwa China. Nchi zimepungukiwa na vitanda tu, kitu cha kawaida, mashine za kupumulia tu. Inshallah. Kwa hivyo nachotaka kusema ni kwamba ile sera ambayo ilipiganiwa na baba wa taifa Tanzania ya self reliance, kujitegemea, na ambayo sisi nasema kwa dhati kabisa, ambayo rais wa Tanzania sasa hivi anawafundisha uzalendo wa Tanzania na kujitegemea, itabaki kuwa haito expire hata siku moja. Itabaki kwamba ni sera muhimu sana kwa mtu binafsi kujitegemea, lakini kwa taifa kujenga misingi ya kujitegemea. Hata kama tutachelewa kufikia kujitegemea, lakini angalau asilimia ya kujitegemea iwe inakuwa zaidi, kwa sababu kutegemea hao ambao wanaitwa ni wajomba wa nje, hali zao zinaweza kuwa kama hizi, ambapo wewe sasa utakosa mashiko. Lakini katika nchi za Asia ambazo nyingine kama Middle East, Mashariki ya Kati, nchi nyingi ambazo zilikuwa zinaendeshwa, siasa zake zinaendeshwa na nchi za kimagharibi, nchi zile zifahamu. Unajua wananchi wengi wamekuwa wakiibuka dhidi ya serikali mbalimbali katika nchi za Mashariki ya Kati, lakini kwa sababu ya mahusiano ya serikali na nchi za kimagharibi walikuwa wakishindwa mara zote. Kwa hiyo kuna hatari sana, kuna hatari sana kama Marekani itaanguka baada ya mwaka mmoja, miwili, mingapi, itashindwa kuwa na ushawishi mkubwa nje. Ikishindwa kuwa na ushawishi mkubwa nje, wale vibaraka waliokuwa wa nchi kama hizo watakosa nafasi. Kwa hiyo vuguvugu lolote la ndani likiibuka litakuwa rahisi kupata nafasi, kwa sababu hawa hawana mjomba wa kumtegemea nje. Hii ina nguvu zaidi katika nchi za Mashariki ya Kati, lakini na kwetu vile vile kwa nchi ambazo zimekuwa Ni tegemezi zaidi, zinatakiwa zijifunze zitegemee badala ya kutegemea wengine, kwa sababu hawa wengine vile vile wanaweza kufikia hali kama hii alikuwa nao Marekani sasa hivi wakakosa mashiko. Na
Mm-hmm. Na Sheikh Abdulrazak, kabla ya kukushukuru tumalize na andiko lako pendwa ambalo tuseme ni andiko lako la leo. Kiini cha ustaarabu si maendeleo ya sayansi na teknolojia, bali ni kutoka katika uhayawani kuelekea katika utu na ubinadamu. Kauli hii kiundani inabeba ujumbe gani zaidi?
Hii ina maana kwamba unajua sisi tunaitwa kwamba ni washenzi, uncivilized societies.
Mm.
Bado hatujafikia ustaarabu waliofikia wenzetu, na utaona kwamba tunafundishwa kwamba kufanana na mtu wa kimagharibi ndio kuendelea zaidi katika vyakula vyao, katika mavazi yao, katika elimu yao, katika teknolojia zao.
Mm.
Kwa hiyo sisi ni waigaji, na kila mara tunawaangalia kama dira na role model, kama vigezo watu wa nchi za kimagharibi kwamba ndio wa kuigwa katika ustaarabu, katika civilization. Lakini binadamu wanasahau kwamba kiini cha ustaarabu hakiko katika sayansi na teknolojia, kwamba umekwenda mwezini, umeweza kugundua hichi, umeenda kuna. Hapana, kipo katika maendeleo ya binadamu. Kuna kuendelea kisayansi, kuna kuendelea kiteknolojia, lakini kuna binadamu na yeye kuendelea. Tatizo letu ni kwamba tumeendeleza vitu tukasahau kumwendeleza mtu. Huyu binadamu anatakiwa atoke katika daraja ya uhayawani, unyama, aende katika daraja ya utu na ubinadamu, tunamuita kaendelea.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna barabara za kisasa zimetengenezwa, kama kuna sijui hiyo kizazi cha G5, sijui kuna katika mitandao, katika internet, kama sijui kuna kwenda mwezini, kama sijui kuna kutengeneza hiki, kusafiri kwa hivi vyote tunasema ni maendeleo, lakini ya sayansi, ya teknolojia. Je, binadamu na yeye kuendelea anatakiwa aendelee vipi? Sasa hawa ambao tunawaiga wameweza kuendelea katika material, katika vitu vya kimaada, katika sayansi, lakini katika utu na ubinadamu tunaona mapungufu.
Mm.
Kwa hivyo huwezi ukawa mtu ni mbaguzi huwezi ukawa ni mbaguzi alafu ukawa umeendelea. Ubaguzi ni ushenzi, tuna unyama, ni uhayawani. Lakini mtu mwenye utu, hata kama analala katika nyumba ya udongo, hata kama anakula dagaa zake na maharage, lakini ana utu, tunasema huyu binadamu kaendelea, kwa sababu katoka katika uhayawani, ana ubinadamu unamtawala zaidi kuliko uhayawani.
Mm.
Wewe nenda hata utakapokwenda, panda chombo chochote kile utakachopanda, panda suti, vaa suti ya aina yoyote ile maridadi, lakini wewe ni mshenzi tu kama utakuwa huna utu, huna ubinadamu, na tutakuita kwamba hujaendelea. Kwa hivyo nchi za kimagharibi zinafaa zijifunze sana kwa watu wenye utu na ubinadamu waliokuwa katika ulimwengu wa tatu. Hasa hiyo ndio hayo ndio makusudio ya statement hiyo.
Aha. Sheikh Abdulrazak, tukushukuru sana kwa uchambuzi mzuri na wa kina katika siku ya leo. Bila shaka Watanzania watakuwa wameelewa vizuri kile ambacho kinaendelea kule nchini Marekani.
Amin, shukran, jazakumullah khair.
Amin. Naam, tumepata.
Amezungumza mambo mengi, lakini moja kati ya pointi ya msingi ambayo nimeweza kuondoka nayo ni kuhusiana na swala zima la wale mataifa ambao ni tegemezi wa Marekani.
Mm. Mm. Mm.
Kiukweli kabisa ukiangalia kwanza corona iliweza kuathiri Marekani kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Lakini sasa tunakuja tena kwenye swala zima la maandamano, almost nchi nzima sasa hivi majimbo mengi watu wanaandamana.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinaweka katika hali ngumu. Hawawezi kuja kufikiria mataifa mengine kabla ya kuanza kusimamisha kwanza uchumi wa kwao.
Kwao. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sasa nchi nyingi hususan za Afrika kuanza kutafuta namna ya kuweza kujitegemea, kwa sababu inawezekana siku moja yule unayemtegemea akafa.
Mm. Sasa sijui utaelekea wapi.
Lakini ni nzuri kuanza kujitegemea, sababu huu ni mfano mdogo tu wa kwamba Marekani sasa hivi ni wataweza kufanya, lakini sio kwa kiwango kile ambacho walikuwa wanafanya.
Sana.
Kwa ni wakati wa mataifa ya Afrika kuweza kujisimamia.
Mm.
Mimi nampenda rais wetu, anasema tuchape kazi.
Ya kabisa.
Tuchape kazi.
Yani ni moja kati ya marais ambao kiukweli wanatufundisha na kuona mbali.
Wanaona mbali
Yanatufundisha kwamba tuna uwezo wa kujitegemea wenyewe.
kabisa.
Hatupaswi kuweza kuiga mfano wa watu wengine kwamba sisi ni sisi.
Kwa sababu sasa angalia kama unayemtegemea ndo huyu.
Kama unamtegemea ndo hali yake ndio hiyo.
Hali ni tete, tia maji, tia maji.
Hali ni tete. Unategemea nini?
Hatari.
Hatari sana. Basi sawa bwana. Sana. Basi sawa bwana. Sana. Basi sawa bwana. Sana. Basi sawa.